Kazi ni kwenda tu kwenye katiba inayopendekezwa, unanyofoa ile peji ya mambo yote aliyosema na mzee Rai pale ameyazungumza, unayapeleka bungeni. Na jambo hili lilishaamuliwa tayari na rais wa awamu ya 4. Sasa wewe tukahangaike, tafuta kamati kwanza. Kamati yenyewe utaichaguaje? How? Tukisema rais chagua, watu watakuja kusema umechagua wachawa wako. Kwa hiyo mimi nasema kazi iliyofanywa tayari kwenye ishu ya katiba tuitumie, na haikuja bure. Tumetumia mapesa kibao. Mimi nilikuwa mbunge wa bunge la katiba, tumekula hela nyingi, leo tunazitupa ndani ya dustbin. Na rais aliyowepo alikuwa makamu mwenyekiti, na tulipiga kura pamoja. Nani ndugu yangu hapa anasema sababu walitoka, sababu kubwa wala sio aliyosema, sababu kubwa ni tofauti wa muundo wa serikali. Ile grupu ilikuwa inataka serikali tatu, na wengine na CCM mpaka leo utapiga uwe, watabakia pale pale kwenye serikali mbili. Na ndio maana wengi wetu tunasema usianze sasa mkutano wa katiba nzima, kwa sababu utakwama. CCM hata ufanye nini huwezi kuondoa kwenye serikali mbili kwa sasa. Huyu ndugu yangu kwa mwenyekiti amesema hili bunge ni representative, hili bunge ya wabunge wawili tu wa bara. Jamani, mifano ipo. Zanzibar wamekuwa na katiba, hawakufanya darasa la watu milioni 1 kuwafundisha katiba, wakaamua, na leo inaendeshwa Zanzibar kwa misingi ya amani. Ebu tukubaliane, kamati ndogo iende kazungumza Mheshimiwa Rais, tupunguze hiyo miaka 3 ya kupata digrii ya katiba, ili tuanze yale yanayowezekana yafanyike mara moja. Na la mwisho, mwenyekiti, yote tuliyokubaliana hapa, wale wanaotengeneza hizo sheria wazilete hizo kisheria hapa kwenye kikao kama hiki, kwa sababu sisi ndio wenye ajenda.
Ndio.
Ukiipeleka kule, yatakayotokea na yatakavyovurugwa haraka haraka, mtashangaa mwishoni mmepata kitu cha namna gani. Kwa hizo hizo sheria njooni mtueleze kwa kwamba ni hivi hivi hivi. Invest, wekeza katika amani, kwa sababu bila amani hakuna chochote. Asante sana.
Asante sana, asante sana Mzee Cheyo. Naona niende na wazee tu tupate busara zao. Mzee Wasira.